Kwenye safina. Kwa hiyo ile gharika haikuangamiza wao. Sasa wametoka kwenye safina siku ya kwanza, tungetegemea labda wangefanya sherehe kwamba bwana, humu ndani kulikuwa na swala, kulikuwa na punda, kulikuwa na mbuzi. Nasema sasa tuchinje mbuzi mmoja tusherekee kwa kuwa Mungu ametuokoa na gharika. Yani kumbuka kwenye safina kule kuna wanyama, kuna kuku mle ndani, yani kuna sungura, kuna mnyama wa kila aina ambaye angeona kuna haja ya kumchinja ili ajifurahishe nafsi yake, angeweza kufanya hivyo. Lakini alifanya kitu cha kwanza kabisa kwamba nitengeneze daraja. Alikuwa anajaribu kutengeneza kwamba yani hapa huyu Mungu aliyeniokoa na gharika, acha nitengeneze daraja kati yangu na mimi ili tuendelee kufanya interaction. Sijui kesho kuna hatari gani. Leo ameniokoa na gharika, yamkini kesho kuna kingine. Bwana akikusaidia leo, jenga madhabahu kwa ajili yake ili kwamba utengeneze daraja kati yako na yeye. Aliona kabisa kwamba nilikuwa na sababu zote. Na hapa ndo kunakuwa na tofauti ya watu wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Kuna mtu mwingine Mungu akimwokoa na hatari anakimbilia kwenye baa, anasema ise, Mungu ameniokoa, acha ninywe nifurahishe nafsi yangu, kidogo ningekufa. Unaona? Lakini mtu mwingine Mungu amemponya, cha kwanza anasema kabla sijafika mahala popote, acha niende kwanza madhabahuni ili nikamshukuru Bwana aliyeniokoa, Bwana aliyeniponya. Anatengeneza daraja kati ya Mwokozi na aliyeokolewa. Anatengeneza daraja kati yake na anatengeneza interaction ya watu wa rohoni, viumbe wa rohoni waendelee kuleta wokovu kwake. Lakini sasa mtu mwingine alisema sasa hapa leta mbuzi tuchinje. Kitu cha muhimu kinakujaga cha kwanza siku zote. Cha muhimu kinakujaga cha kwanza siku zote. Ukiona Mungu amekusaidia, unaona kabisa hapa yeye ndiye wa kwanza kumshukuru, yeye ndiye wa kwanza kumpa shukurani, yeye ndiye wa kwanza. Pamoja na kwamba kuna akili umetumia, lakini hii akili yenyewe imetoka kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema mtegemee Bwana kwa moyo wote, wala usitumaini akili zako mwenyewe. Unaanza kuhisi ni akili zako, sio akili. Ni Mungu amekupa akili ya kufanya hilo jambo. Ni Mungu amekupa wazo la kufanya hilo jambo. Hata kama unahisi umeokoka kwa mawazo yako, ni Mungu amekushushia wazo, wazo likakutoa kwenye mauti, likakutoa kwenye hatari, likakutoa kwenye taabu. Mwambie jirani yako, jenga daraja, jenga daraja. Ukijenga daraja maana yake unajenga mahusiano, interaction. Agano linaanza na kuimarishwa. Leo tunaimarisha kila agano la Mungu juu ya wanadamu, kila agano la Mungu na watu wake, kila agano la Mungu na taifa lake, kila agano la Mungu na ndoa, kila agano kwenye maisha yako linaimarishwa leo kwa jina la Yesu. Sasa kutokea madhabahuni, nataka tuangalie hapa ni madhabahu ya Mungu hii. Mungu amejenga, Nuhu amejenga madhabahu hiyo kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yake na Mungu. Baada ya kujenga madhabahu, akaweka sadaka juu yake. Baada ya kujenga madhabahu, baadaye akafanyaje? Akaweka sadaka. Alafu Biblia inasema mstari wa 21, Mungu akasikia harufu. Mungu akasikia harufu ya sadaka. Alafu Mungu akasema moyoni, kutokea wapi? Madhabahuni. Madhabahu haipo, Mungu azungumzi. Madhabahu ikiwapo, Mungu anazungumza. Na mchana leo Mungu anazungumza kuna juu ya maisha yako. Haleluya. Unajaribu kuwaza, Nuhu ametoka kwenye safina, hakuna madhabahu, Mungu hajaongea bado. Mpaka Nuhu alipojenga madhabahu akaweka sadaka juu yake, ndipo ambapo Mungu akasikia harufu. Alafu Mungu akaanza kuzungumza sasa, kuanzia leo Sitaangamiza tena ulimwengu kwa maji. Anazungumza kutokea madhabahuni, na mchana wa leo madhabahu ya Bwana, Bwana anazungumza juu ya maisha yako. Anasema kuanzia leo hatatia mateso kwako, kuanzia leo hatatia hasara kwako, kuanzia leo balaa itakuja kwako. Anazungumza kutokea kwenye madhabahu yake kwa jina la Yesu. Yani it is very surprising. Yani Mungu anamwangalia Nuhu anachokifanya. Baadaye alivyoweka sadaka, baadaye akaanza kuzungumza. Anazungumza, anazungumza. Na mchana leo Bwana azungumze na wewe juu ya maisha yako na kuimarisha agano lake kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa ukipiga hatua kidogo, Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12 unaanza kuona hii yote ni madhabahu za Mungu. Hapo madhabahu za wachawi hazipo kabisa. Ili upate kujua kwamba ishu ya madhabahu ni kusudi la kimungu. Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Yaani Mungu amezungumza tu na Abrahamu, anajua kabisa hapa kuna agano la kupewa taifa. Ibrahimu hapo hapo akamjengea Bwana madhabahu. Mstari unaofuata anasema, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake huko. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Unaona, Mungu amemtokea tu akamwambia uzao wako, uzao wako, uzao wako. Ni mkataba wa kupewa. Anaambia uzao wako nitawapa nchi hii, uzao wako nitawapa nchi hii. Pale pale Ibrahimu hakusema Baba Mungu asante sana, anajua nina wajibu, nimepewa hii taifa, lakini nina wajibu wa kujenga daraja kati ya aliyenipa na yule aliyepewa, ili kwamba mikataba ya makabidhiano iendelee kuimarika. Akajenga madhabahu huko, akaanza kuliitia jina la Bwana aliyemkabidhi hiyo ardhi. Madhabahu ya Bwana mchana wa leo, kuna watu watakabidhiwa biashara hapa, kuna watu watapewa afya hapa, kuna watu watapewa ndoa hapa, kuna watu watapewa uzao hapa, kuna watu watapewa kesho iliyo njema juu ya madhabahu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 3 na wa 4. Mwanzo 13 mstari wa 3 na wa 4. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Na hii ndio inaleta maana ya kukusanyika, ndio inayotufanya tutoke Pugu, tutoke Tegeta, tutoke Kigamboni. Kwa nini? Tunatafuta mahala pa kulitia jina la Bwana, kwa sababu tunajua kanuni ya Bwana. Bwana anazungumza kutokea madhabahuni. Bwana anasema toka madhabahuni. Ndio maana tunatoka mbali kwa ajili ya kutafuta connectivity, kutafuta daraja, kutafuta mahala ambapo kuna interaction kati ya Mungu na wanadamu. Na habari njema mahala hapa Mungu yupo, na mahala hapa viumbe wa kiroho, malaika watakatifu wanapatikana hapa, na daraja lipo hapa, na interaction zipo hapa, na mikataba ipo hapa, na mafuta yapo hapa. Haleluya, haleluya. Mpaka hapa hakuna madhabahu za wachawi. Tunaziona ni madhabahu za Mungu tu. Inatujaribu kutuonyesha kwamba ishu ya madhabahu ni ishu ya kimungu. Ni ishu ya kimungu.
Mwanzo sura 22 mstari wa 9. Wakafika mahala pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanae, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Naona hapa ni Mungu amemwambia Ibrahimu kwamba mtoe mwanao. Mtoe mwanao. Akajenga madhabahu, akaweka pale kuni. Madhabahu ni ishu ya kila kitu. Afya madhabahuni. Mwanzo wa afya madhabahuni. Mwanzo wa kustawi madhabahuni. Mwanzo wa mwisho ulio mwema madhabahuni. Mwanzo wa utajiri madhabahuni. Mwanzo wa uponyaji madhabahuni. Mwanzo wa kumiliki madhabahuni. Mwanzo wa kustawi madhabahuni. Mwanzo wa mafanikio ni madhabahuni. Lazima uwe connected na madhabahu yoyote ndipo utaweza kustawi. Mwanzo sura ya 35 na mstari wa kwanza. Jaribu kufikiria hapo, yani hapo bado shetani hajaingilia ishu ya madhabahu. Mwanzo sura 35 mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Unaona, Mungu anampa maelekezo Yakobo. Anamwambia nenda ukamjengee Mungu madhabahu. Anaongea na madhabahu huwa ni person specific. Yaani madhabahu inakuwa specific kwa mtu na Mungu yule ambaye anamtokea huyo mtu. Yaani mnaweza mkawa kwenye familia moja, Mungu akamtokea mmoja, akajenga madhabahu. Sasa we kama Mungu hajakutokea, ambatana na yule ambaye Mungu amemtokea, baraka zake zinaanza kuja na kwako kwa jina la Yesu. Mungu yuko specific. Hakuna ishu ya kusema kwamba kwa sababu baba anaendaga kanisani basi na sisi hata tusipoenda. Hiyo ishu hakuna. Ishu ni ya mtu mmoja mmoja na madhabahu yake. Baba na baraka zake, mama na baraka zake, watoto na baraka zake. Unapotaka kwenda madhabahuni, beba na mumeo, beba na mkeo, beba na wanao, beba na familia yako, beba na watoto wako, ili kila mmoja akaimarisha agano lake na Bwana toka madhabahuni. Madhabahu ya Bwana sio jumuishi. Haleluya, haleluya. Nataka tuangalie madhabahu zimetajwa sana. Mwanzo 35 mstari wa 3. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Tuondoke. Yaani kwa nini usifanye hapa? Madhabahu ni ishu ya maelekezo, sio ishu ya wewe kuona kwa wepesi au wa urahisi wa kufika. Ha Bwana, hapa ni karibu sana, kuna daraja. Yaani hapo kuna interaction ya viumbe wa rohoni na viumbe wa kimwili, kuna daraja. Usiende tu kwa sababu ya ukaribu, usiende tu kwa sababu panafika kirahisi. Nenda mahali ambapo Bwana amekuelekeza. Kule iko kuelekeza ndiko kuna mikataba ya maisha yako kwa gharama zako zote. Na nataka nikwambie kabisa kabisa hii issue, kwa sababu maisha yanaanzia madhabahuni. Ustawi unaanzia madhabahuni. Kila kitu kinaanzia madhabahuni. Unakumbuka siku moja Yakobo alivyokuwa anamkimbia ndugu yake Esau, alifika mahala usiku amelala, ni kichaka, ni pori. Kachukua jiwe kalala, kaweka kichwa juu ya hilo jiwe, alafu kalala. Usiku kaona maono pale pale kwenye pori.
Akaona ngazi ya malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanapanda, jeshi la malaika. Alivyoamka asubuhi akasema, da da da, mimi sikujua. Kuna wakati unakuwa hujui. Anasema mimi sikujua, mimi nilijua hapa ni kichaka tu, nilijua tu kwamba ni kichaka, mimi sikujua, mimi sikujua. Akasema mahala hapa panatisha kama nini. Ukianza kuona malaika, ukianza kuona maono, anza kuona hapo sio mahala pa kawaida, na malaika wa Bwana wanapanda na kushuka. Akasema hapa bila shaka hii ni nyumba ya Mungu. Kichakani. Watu wa madhabahu wana namna ya kuita nyumba ya Mungu. Unaweza ukaona kichaka, ila mbele ya wana wa Mungu ni nyumba. Tena sio nyumba ya mjomba wala sio nyumba ya shangazi, ni nyumba ya Mungu. Akasema hapa, kwa nini kuna connectivity? Pasipo kujali ni wapi, ili mradi pana connectivity. Anasema hapa ni nyumba ya Mungu, na bila shaka ni lango, ni lango, ni lango, kwa sababu uungu na ubinadamu unakutana, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unakutana, interaction ya malaika na wanadamu inakutana. Akasema hili ni lango, hili ni lango, na mchana wa leo hapa hili ni lango, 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 lango la majibu, lango la uponyaji, lango la kubarikiwa, lango la amani, lango la kuponywa, lango la kufunguliwa, ni lango la Bwana. Lango. Akasema hili ni lango, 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 lango. Na yaona malango ya mbingu yamefunguka kwa ajili yako, na achiliwa malaika kwa ajili ya kushuka juu ya madhabahu kwa ajili ya kushughulikia tatizo lako. Mchana wa leo madhabahu ya Bwana imeshatengeneza lango, na viumbe wa Bwana wameshashuka tayari, na malaika wa Bwana wapo, na Roho wa Bwana wapo, na Yesu yupo, na Mungu yupo, na maserafi wapo, na makerubi wapo, na moto wake upo toka madhabahuni kwa ajili ya kuteketeza kila mateso juu yako kwa jina la Yesu. Sharabasoto erabasotororoboshapa karaboshaparabarabasoto irabasoto rabasaka yatoroboshapa rabasata karoboshapa. Moto wa madhabahu sharabasoto rabasata. Fire! Fire! Koroboshapa. Akasema hili ni lango. Akasema hili ni lango. Hili ni lango. Mahala ambapo pana lango, nakwambia kabisa kuna moto unaachiliwa toka madhabahuni. Na ndio maana siku moja, sasa hivi tupo juu ya gorofa hapa, si ndio eh? Siku moja ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema ilikuwa siku ya Pentecost. Walikuwepo mahala pamoja kwa nia moja wakiomba. Ghafla walikuwa gorofani kama tulivyo gorofani hivi. Karabasata. Anasema ghafla ukaja upepo. Ukaja upepo wa nguvu. Ukaja upepo wa nguvu. Ukaja upepo wa nguvu. Ukawashukia kama ndimi za moto, ikamkalia kila mmoja. Kila mmoja. Walikuwa 120, zikawa ndimi 120. Wakiwepo 500, zinakuwa ndimi 500. Wakiwepo 3000. Na ndio maana nasema God is person specific. Pale 120 ongeza kusema hii tunataka ndimi moja tu. Hapana. Kila mtu na ndimi yake. Kila mtu na connectivity yake. Kila mtu na moto wake. Kila mtu na moto wake. Sema fire! Sharababasoto. Fire, fire. Moto wa Bwana uwe juu yako. Sharabasoto. Watu 120, ndimi 120. Tukiwa 5,000, Ndimi 5,000, kwa sababu kila ndimi ina connectivity ya ulimwengu wa roho wa mtu huyo na madhabahu fulani, sawa sawa na kusudi la Bwana. Naziona ndimi za moto kwenye ukumbi huu, kwenye nyumba hii, imemkalia kila mmoja. Sharabo shapa erabasata. Zile ndimi zikawakalia kila mmoja, wakaanza kunena kwa lugha, kila mmoja sawa na Roho wa Bwana alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo mimi nina lugha yangu sawa sawa na Bwana alivyonijalia, na wewe una lugha yako sawa sawa na Bwana alivyokujalia, na kila mmoja na lugha yake sawa sawa na Bwana alivyomjalia. Nataka nikwambie mchana wa leo, there are flames of fire, kuna ndimi za moto juu ya madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kukata magonjwa, kwa ajili ya kukata kamba, kwa ajili ya kukata maskini. Haleluya, haleluya. Sharabababasata. Kwa sababu unavyoongelea madhabahu, huwezi kuongelea madhabahu bila kuwa na moto wa madhabahu. Na kazi ya kuhani ni kuchochea moto. Moto wa madhabahu usizimike. Na ndio maana Jumatatu maaskofu wanachochea, mkesha maaskofu wanachochea, Jumatano moto unachochewa, Ijumaa moto unachochewa, na leo moto unachochewa. Tunachochea moto toka madhabahu ya Bwana. Moto wa uponyaji usiweze kuzimika, moto wa kurudisha usiweze kuzimika, moto wa kufungua usiweze kuzimika, moto wa kuokoa usiweze kuzimika juu ya madhabahu ya Bwana. Kila madhabahu inabeba matukio sawa sawa na moto wa madhabahu hiyo. Kila madhabahu inakuwa na matukio sawa sawa na moto wa madhabahu hiyo, sawa sawa na kuhani wa madhabahu hiyo. Na ndio maana naanza kuona huyu Nuhu amejenga pale madhabahu, Mungu kazungumza pale. Alichozungumza jambo moja tu, akasema kuanzia leo, kuanzia leo. Hebu sema kuanzia leo. Yaani madhabahu huwa inafanyaga kuanzia leo. Madhabahu haisemagi kesho. Madhabahu haisemagi kuanzia kesho. Kesho nitafungua mtu. Inasema kuanzia leo. Akasema kuanzia leo toka madhabahuni sitaiangamiza dunia kwa maji tena. Na badala yake akaweka na ishara ya agano. Madhabahu imetoa agano, akaweka na ishara ya agano, upinde wa mvua, kwamba kama ninapata hasira ya kuangamiza dunia, basi alama na itokee kunikumbusha kwamba ulishaweka alama agano kwamba huangamizi watu kwa moto, kwa maji. Na ndio maana sasa hata sasa hivi, yani ukiona wingu limetanda halafu ukaona upinde wa mvua, unasema ah. Watu huwa wanasemaga, wanaisha kusema ah, hainyeshi. Lakini nikwambie tafsiri ya ule upinde. Yani jua, yani ukiona kuna wingu halafu limetokea tena, ndani ya wingu umetokea upinde, jua kwamba ilikuwa ni ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu iliwaka sana kiasi cha kutaka kugarikisha, lakini alikumbuka agano. Lakini watu wanasema tu ah, Bwana, mvua hainyeshi, upinde. Yaani pale unatakiwa upige magoti useme, Baba Mungu, ninatubu kwa ajili yangu mimi, natubu kwa ajili ya taifa langu, natubu kwa ajili ya Afrika, natubu kwa ajili ya dhambi yoyote ya ulimwengu ambaye imejaza hasira juu yako kutaka kugarikisha. Ni kwa nini? Kwa sababu aliweka agano. Manake bila agano tungekuwa wote tushaondoka. Lakini aliongelea madhabahuni. Aliongelea madhabahuni na anakumbuka mpaka leo. Kuna mambo ambayo Mungu alizungumza na wewe kutokea madhabahuni.
Leo Bwana akumbuke kwa jina Yesu. Leo Bwana akumbuke na kuimarisha agano lake na wewe, agano la utumishi wako, agano la wito wako, agano la kumtumikia Bwana, agano la kuishi shauri lake. Leo kwenye madhabahu yake ninaliimarisha agano kwa jina la Yesu. Wewe ni nani mpaka uimarisha agano? Madhabahu ni mahala ambapo agano kama halikuwepo linawekwa madhabahuni, na kama lilikuwepo linaimarishwa madhabahuni. Na mimi kwa neema ya Mungu jioni ya leo nimekuwa kuhani wa zamu kwa ajili ya kuimarisha vilivyoanzishwa hapo mwanzo, na mimi naimarisha kwa jina la Yesu Kristo. Naimarisha bila wivu, naimarisha bila kipimo, iwe vile vile kama ambavyo Bwana alikusema, na iwe vivyo hivyo kwako kwa jina la Yesu. Yaani mpaka hapo shetani bado na manyanga yake bado. Ni ishu ya Mungu na watu wake. Sasa sema ukisoma kwa mfano kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 na mstari wa 14. Mimi nataka, kwa nini ninakusomea neno la Mungu? Nakusomea neno la Mungu kwa sababu ndo agano. Mbona anasoma maandiko mengi? Kwa sababu Mungu mwenyewe ameweka maagano mengi na wewe. Kwa hiyo nasoma hapa ili kukumbusha yale maagano ambayo Mungu aliwahi kusema. Kutoka 17 mstari wa 14 hadi 16. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu. Andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Joshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki. Joshua alikuwa ni msaidizi wa Musa, ama alikuwa ni msaidizi pale, ama RP, ama askofu, ama nani pale chini pale. Akaambia, alikuwa ni msaidizi, akaambia ihubiri masikioni mwa Joshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa. Yaani Mungu anasema nitaufuta, alafu sitaacha. Yaani kuonyesha kwamba hataacha hata kidogo. Anasema nitaufuta kabisa. Nitaufuta kabisa. Unajua unaposoma Biblia usome kwa kuielewa. Nitaufuta kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Usiwe tena chini ya mbingu. Mungu amemwambia haya mambo kwamba mwambie haya maneno Joshua, andika kwenye kitabu alafu kahubiri kwenye masikio ya Joshua. Mwambie kwamba nimeshaweka agano, nimeshaapa. Unaona? Futa ukumbusho wa Amaleki. Sasa kwa watu wa Mungu akipewa baadhi ya maelekezo anajua hili ni agano hili. Yaani Mungu amwambii kwamba sasa hili ni agano. Lakini kwa mtu wa Mungu ambaye amekomaa kama Musa, akamwambia kwamba andika kwenye kitabu alafu hubiri masikioni mwa Joshua kwamba nitaufuta ukumbusho wa Amaleki usiwepo kabisa chini ya dunia, chini ya mbingu. Musa alipoyasikia hayo maelekezo akasema hapa Mungu anataka madhabahu. Yaani hebu jaribu kuwaza, Mungu amemuinstruct Musa hivyo, lakini angalia response ya Musa. Response ya Musa hapa, mstari unaofuata Biblia inasema Musa akajenga madhabahu. Unamuuliza Musa, Mungu alikuambia jenga madhabahu? Interpretation ya maelekezo inataka madhabahu. Unaona? Yaani kwamba ili kitu kifutike kabisa kinahitaji uwepo madhabahu ya kufuta kabisa. Kwa sababu akaangalia akasema, hivi kuna madhabahu inaweza kufanya hilo jambo? Akaona haipo. Akajenga madhabahu, akajiita jina lake Yehova Nisi, akisema Bwana ameapa. Unaanza kuona hapa Musa Anaanza kulipa jina madhabahu. Anaanza kuipa jina madhabahu sawasawa na kusudi la maelekezo. Hiyo madhabahu ifanye nini? Mungu ameapa atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Akasema, yani in summary, summary ya maelekezo ya Mungu kwa Musa. Musa akajua hapa issue inayotakiwa ni madhabahu. Halafu akaipa jina. Akaipa jina ile madhabahu ile hii hapa sio ya kuzuia, sio ya kuzuia gharika. Kwa sababu kumbuka wakati huo madhabahu ya kuzuia gharika ilishajengwa. Hii sio madhabahu ya kuzuia gharika. Inaangalia ni kitu gani, madhabahu gani ya kufuta ukumbusho wa Amaleki. Anaangalia haipo. Akasema okay, akajenga madhabahu. Alafu akaita jina lake Jehova Nisi. Akamwambia wewe madhabahu utaitwa Jehova Nisi. Baadaye akasema juu ya madhabahu, akasema Bwana ameapa. Yaani manake yale maneno ya Musa yanabebwa na hiyo madhabahu, yanaimbwa asubuhi, yanaimbwa mchana, yanaimbwa jioni, kwamba Bwana ameapa atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Anaondoka, madhabahu bado inazungumza kwa uzito ule ule na kwa sauti ile ile ya Musa, inasema Bwana ameapa atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Musa amekufa, madhabahu bado inaongea, Bwana ameapa atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa ukitaka ishu ya kudumu, madhabahu lazima ihusike. Yaani ukitaka ishu ya kudumu, ama afya ya kudumu, ama utajiri wa kudumu, ama utawala wa kudumu, ama furaha ya kudumu, ama ushindi wa kudumu, madhabahu lazima iwe involved. Lazima ihusike. It is whether you know au haujui. Yaani ni unajua sheria za rohoni hazitendi kazi kwa sababu ya mtu anajua au hajui. Sheria ni kanuni zimewekwa, zinakuwa na matokeo hata kama hujui. Yaani hata kama hujui, madhabahu inatoa matokeo vile vile. Sasa hawa Musa ameshakufa. Yaani muda umeenda, umeenda, ila madhabahu bado ipo. Bado ipo. Wakasafiri, baadaye Joshua akawachukua wana wa Israeli, akawaingiza nchi ya ahadi, akawagawia urithi wao. Wamekaa katika nchi ile. Baadaye waamuzi wakaanza, wamekaa waamuzi, waamuzi, waamuzi. Baadaye mwamuzi wa mwisho alikuwa Samueli. Wakati Samueli akiwa mwamuzi wa taifa la Israeli, watu wakaanza, Bwana, tunataka na sisi tuwe na wafalme wa kututawala kama watu wengine. Samueli anamwambia Bwana, hao watu wanataka mfalme, lakini hiyo inawapeleka kwenye makusudi, kwa sababu nabii Samueli asingeweza kwenda kuua. Hii issue inahitaji mfalme. Sasa ile hitaji la wana wa Israeli likamuibua Sauli. Mungu akasema, nimemwona mtoto katika nyumba ya Kishi ambaye ataongoza watu wangu. Akapakwa mafuta. Lengo la Sauli kupakwa mafuta kwa ajili ya Bwana kujilipiza kisasi na Amaleki. Sauli amezaliwa kipindi ambacho madhabahu yani ilishajengwa zamani na Musa. Aliyejenga madhabahu alishakufa, Joshua alishakufa, ile madhabahu bali ingali kinena, inanena kisasi juu ya Amaleki, kisasi juu ya Amaleki. Amaleki afutwe, Amaleki afutwe, Amaleki afutwe, Amaleki afutwe, Amaleki afutwe. Miaka kwa miaka madhabahu inapiga kelele, Amaleki afutwe, Amaleki afutwe, Amaleki afutwe. Nitakuja kwenye scenario yako sasa. Mungu akasikia ile kelele ya madhabahu kwamba Amaleki, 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 Amaleki. Baadaye akamtokea Nabii Samueli Akamwambia, mwambie Sauli, nimekumbuka agano langu kwa madhabahu ya Musa. Kwa madhabahu ya Musa nimekumbuka agano langu kwa ajili ya kufuta ukumbusho wa Amaleki. Mwambie Sauli aende Amaleki akaue wote, wanyama wote, watu wote, waume kwa wake, watoto, kila kitu cha Amaleki, asibakize chochote. Yes, kila kitu. Ishara za Bwana zifuatane na wewe kuanzia leo kwa jina la Yesu. Anasema na ishara zitafuatana na wale waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watatoa pepo. Huo ni mkataba. Pepo kwa jina la Yesu lazima atoke kwa jina la Yesu. Hebu sema, kwa jina la Yesu nitatoa pepo. Hutakiwi kuogopa mapepo. Yenyewe yanatakiwa yakuogope wewe, kwa sababu kwenye mkataba wako, kwenye agano lako na Mungu, kwa jina lake utatoa pepo. Ehe, watasema kwa lugha mpya. Hicho ndicho kinachoitwa kunena kwa lugha. Hata wakila cha kufisha, iwe sumu, iwe chochote, chochote kinachoitwa cha kufisha kwa watu wenye agano na Mungu, kikiwaendea hakita wadhuru kabisa. Na mimi leo nakumbushia hilo agano la Bwana. Bakteria wasikuzuru wewe, kansa isikuzuru wewe, magonjwa yasikuzuru wewe, majambazi wasikuzuru wewe, kisikuzuru chochote kwa jina la Yesu. Jamani, haya hayatoki kwangu. Kama ni muamini, haya ni sehemu yako. Madhabahu ya Bwana leo inakukumbusha tu mkataba wako na Bwana kwamba hata ukila cha kufisha hakitakudhuru kabisa kwa jina la Yesu. Halafu amemalizia bonus, wataweka mikono yao. Unajiuliza watu kuna ugumu gani just to lay hands on a sick? Lakini mtu anatetemeka hivi. Yaani kumwambia muombe huyo mgonjwa, yani anatetemeka, anatetemeka. Bila shaka agano lako limelegea legea. Leo liimarishwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Liimarishwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na ujasiri wa kuweka mikono juu ya wagonjwa na wao watapata afya. Ishu ya kupata afya kutokupata haitokani na wewe, inatokana na yule aliyekutuma. Wewe weka tu mikono, yatajijua yenyewe huko huko. Kwa jina la Yesu uwe mzima kwa jina la Yesu. Yaani naanza sasa hivi, hata kama naumwa mwenyewe. Yaani mgonjwa ni mgonjwa. Yaani hata kama unaumwa mwenyewe hapo hapo unaweza ukazibandika mkono kwa jina la Yesu uwe mzima, na unaanza kusimama kwa jina la Yesu. Tumbo uwe mzima kwa jina la Yesu, figo uwe mzima. Ishi si ni mkono? Au Biblia yako imesema mikono ya maaskofu? Au Biblia yako imesema mikono ya wachungaji? Au imesema mikono ya marapi? Au ma MP? Issue ni nini? Mkono. Nani ana mkono hapo? Sarabasata. Na uambatanisha na maajabu huo mkono, na uambatanisha na ishara huo mkono, na uambatanisha chochote ambacho mkono huo utashika kiwe na maajabu kwa jina la Yesu. Mikono imefanana, ila mingine ina agano, mingine haina agano. Mingine agano lao lilikuwa limelegea legea, na ndio maana hakuna matokeo. Kuanzia leo tunaimarisha agano la uponyaji, tunaimarisha agano la kufungua, tunaimarisha agano la kurudisha kwa jina la Yesu. Kama unaumwa, hebu fanya mazoezi, jiwekee mwenyewe mkono. Ishi tu utaweka mkono juu ya wagonjwa. Mgonjwa yuko wapi? Ni wewe mwenyewe.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Madhabahu inaimarisha maagano ya vipawa. Sasa Biblia inasema mstari wa 20 inasema kisha wakatoka. Hiyo ni Marko 16 ule mstari wa 20. Sema kisha wakatoka. Wepi? Waaminio. Waaminio kuna saa ya kutoka. Kisha wakatoka wakaenda Tanzanite, wakatoka wakaenda mara, wakaenda kote kote, wakahubiri neno. Biblia inasema Mungu akalithibitisha lile neno. Lipi? Linalohubiriwa kwa ishara zilizofuatana nalo. Nalo. Neno la Bwana limebeba ishara, na mchana wa leo neno hili limebeba ishara nyuma yake. Zifuatane na wewe, zidhihirike kwako, ziwe dhahiri kwako, kwa jina la Yesu. Sharabasata. Kuna mtu amenielewa leo, naye alipopaa juu akagawa vipawa. Nataka nikwambie leo tunaimarisha vipawa ndani ya nyumba ya Bwana, vipawa vya uponyaji, vipawa vya kunena kwa lugha, vipawa, vipawa, vipawa na vichochea kwa jina la Yesu. Kutokea madhabahuni. Kwa hiyo sasa wale Wayahudi Waisraeli wakawaendea Amaleki. Unaanza kuona mbona wako mahiri sana kupigana, wanachinja kila mtu, wanapiga kila mtu. Kwa nini? Madhabahu inasema Amaleki afutike juu ya uso wa nchi. Amaleki afutike juu ya uso. Amaleki afutike. Kwa hiyo wakipatikana wa kumfuta Amaleki inakuwa kazi nyepesi. Ndivyo ambavyo Mungu alikomesha Amaleki. Lakini unajaribu kufikiria ilikuwa na jina lake. Na ndio maana sasa unaanza kuona sasa kwamba madhabahu zinaweza zikawa na jina. Yaani jina hili, jina la Amaleki, jina la kufuta ukumbusho, ikaitwa Jehova Nisi. Halafu anasema Bwana ameapa atafuta ukumbusho wa Amaleki. Leo Bwana ameapa atafuta ukumbusho wa adui zako katika jina la Yesu. Bwana mchana wa leo atafuta ukumbusho wa watesi wako kwa jina la Yesu. Wale waliokuonea, wale waliokutesa, wale waliokudhihaki, wale waliokushambulia, leo madhabahu ya Bwana nayo imewakumbuka. Sharabasoto, leo wafutike wote kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema futika kwa jina la Yesu. Futika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo madhabahu ina nguvu ya kufuta kilichotakwa na hiyo madhabahu. Magonjwa yafutike leo kwa jina la Yesu. Kansa ifutike leo kwa jina la Yesu. Maneno ya kusingiziwa yafutike leo kwa jina la Yesu. Wale walionewa, maneno ya kuonewa, maneno ya kusingiziwa kazini leo yafutike kwa jina la Yesu Kristo. Kila kumbukumbu la mateso juu yako leo madhabahu ya mwanakondoo inafuta yote kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninafuta kila ukumbusho wa mateso yangu mahala popote kwa jina la Yesu. Futa ukumbusho, futa ukumbusho.
Bila kufuta itakuwa ni kitu tu unapata kanafuu kanarudi tena, unakapata kanafuu kanarudi tena, unapata issue inarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu haijafutika. Lile kumbukumbu lipo na madhabahu ipo, na ishara ya madhabahu hiyo, ishara ya agano hiyo madhabahu ipo. Kwa hiyo madhabahu kile kionekana inapiga kelele, mashetani yanakuja.